Kajambia kwenye beseni.
Leo kajambia kwenye beseni.
Kajambia kwenye beseni Edmund John. Kocha kanyia beseni. Wote hawatia kwenye kikapu jalalani. Wametukosti leo. Tena mechi ambayo leo kifalafala tu ya kijinga jinga. Mechi ambayo taraza ilikuwa haina, lakini tazama tulio kufungwa kijinga jinga namna hiyo. Kocha 100%. Kocha hatuna. Injinia Arafati, uongozi wa Yanga. Washabiki sasa tunaona huyo kocha mkiendelea nayo hata ubingwa hatupati.
Sio kwamba leo mlikaliwa kohoni na mnyama mkali.
Hakuna mpira wowote unatazama mpira wa leo.
Mlizidiwa kwenye ubora.
Wewe position ukitizama 51 Yanga, Simba 49. Kuna sehemu wanazidi?
Hapana.
Hakuna. Kocha ndo kaharibu mechi.
Kwa alama zote zimfikie kocha.
Mimi namlaumu kocha, ndio hesabu yake imetuua Yanga leo. Sijaumia kufungwa kivile. Kombe la Muungano sawa, mimi akili yangu kwenye ligi. Umenisoma? Lakini heshima inatakiwa. Kocha wetu muoga kwenye dabi. Haya, alikuwa anakaba nini mwisho niambie? Tumecheza mpira mpaka dakika 90 wote sawa sawa. 50-50. Simesoma kumzidi mtu pointi mbili au position mbili, sio umemzidi sana. Alitengeneza timu ije kujilinda mwisho ya nini? Pale kocha hatuna ule utumbo.
Kwa kumalizia sasa kuelekea hiyo dabi sasa ya mnakuja kupiga General Isamuhyo, unafikiri kocha afanye kitu gani sasa ili pila la leo lisipigwe kama
Sio yaani leo kocha atoke pembeni akae kabisa nje ya benchi.
Sasa tuishie
Atuachie Msomali na Mkenya wale.
Yeye ndio kocha.
Wewe ulimuona ile kocha ile kwenye kamati ya ufundi wa Yanga ile alikuwa ameegamia nguzo pembeni pale. Unamuona kabisa na watazama wale wagunya wawili pale wale weupe weupe juu wagunya si wakojani wale. Yule kocha si mkojani tu, kocha gani yule? Pumbavu yule alikuwa mnene yule. Yule mkojani tu yule bwana.
Ngojani.
Yule mkojani tu yule.
Sio mlendo.
Ndio maana yule Mswahili kwa sikitika kama bora vipi haya? Linamuingiza Edmund saizi kafanya kuna nini sasa, kosa gani hapa? Linamtoa Okelo. Wewe sababu unamtoa Okelo ndio Edmund pumbavu sana.
Inaonekana imekuma sana kutoka
Tena imenipeni sana haki ya Mungu, so serious. Na kama ningekuwa karibu pale, mimi leo ningefungwa. Mimi ningeanza na kocha papa uwanjani.
Fanyaje?
Mimi ningeshuka naye huyu.
Ungeshika naye tena?
Huyu kocha kama tuakana kwenye dabi ya Meja Isamuhyo, aachie hesabu huyu. Unasikia Deyala namba 11 naye. Mama yangu mimi nakwambia, pale kocha hatuna yule.
Hamna kocha.
Msomali wewe ulimuona?
Nilimuona. Alikuwa amekaa kwenye benchi.
Pale kuna tatizo pale. Pale kuna tatizo baina ya kocha Msomali huyu benchi la ufundi letu na huyu kocha huyu Mkojani huyu, kuna tatizo. Hapa kocha mzungu pale hamna. Yule Mkojani tu bwana wewe.
Mkojani.
Yule Mkojani bwana wewe. Hakuna mneno, mneno gani farafara kama vile.
Leo limepigwa pila gani? Pila sayansi au pila Ronaldo au pila gani?
Kipindi cha kwanza nimecheza mpira wa Msomali.
Wa Msomali?
Sio pira kujilinda ile. Ile pira gusa achie. Au sio bwana? Magoli ni fakra za Mungu. Usome vizuri. Kipindi cha pili nimecheza vizuri. Kuanzia kipindi cha pili kuingia bado dakika 15 mpira kuisha. Si kakurupukia wapi ya Mungu? Si katokea chooni, si wapi? Ana kila kia Mungu. Yaani kama pumbavu sana. Yaani ainauma sana huyu kocha ya Mungu, so serious. Pale kocha hatuna ile sio meno, yule Mkojani yule bwana wewe.
Sasa chefuchefu. La mwisho la kumalizia.
Aende.
La kumwambia kocha la mwisho.
Kocha aende tu, tubembelezane ya nini? Kama kocha huyo ataendelea kuwepo, la mwisho. Mimi narudia tena. Nyinyi washabiki wa Yanga nyinyi mnaopenda hata vibaya kusifia, mtajua wenyewe. Mimi nipo tofauti. Kocha kazingua ndio kweli. Hasa hii ndio sio ya ligi. Hii muungano kule ingekuwa ligi je? Shughuli yake ingekuwaje ingekuwa ligi?
Pigana.
Tuseme ingekuwa ligi leo, tungepokea vipi matokeo na Yanga?
Ingekubali.
Alafu unakaa kwa mtaani huko, wewe unakandia kandia timu, wewe kama kocha karibu tuambie baba yako mzazi mwenyewe akiharibu, unamuita pembeni, factors zinatembea. Baba hapo umezingua. Baba hapo umekoroga maji.
Kwa ambio ukweli.
Baba umemzingua mama au mama amezingua baba. Asa mbele nani? Anaambiwa mzungu na kasirika Mswahili chole huko. Anaambiwa mzungu na kasirika Mswahili Gongo la Mboto. Anaambiwa mzungu na kasirika Mswahili Magomeni. Tazama timu ya Voiroga leo.
Unaona kichefuchefu. Mimi nikuache kama ukapumzike hivi.
Taifa kaka watu wamefukua huko, hujasikia? Taifa kwenu huko.
Umefukua nini?
Wachina huko. Wamefukua taifa pale bwana.
Kuna nini?
Kibaba kime baba mnataka nini na kujazia nguo ile? Nini ile?
Nini hilo?
Mnajazaga nguo ile kutoka shangazi kaja kuna dude moja ile la plastiki ile. Mnaikaga nguo ile jana ile.
Nishakuelewa.
Baba limejaa ilizi.
Acha bwana.
Aya!
Hii
Mchina akatoa ilizi kama kichwa hivi.
Hiyo
Mwenyewe hadi Mchina akasema sisi wanga lakini hii kwetu hamna.
Hiyo Benjamin Mkapa Kwenye matengenezo.
Mkapa Benjamin kaka. Baba wewe acha tufungwe tu leo baba.
Wewe limetoka Elizi hili na mbele imeandikwa Mangungu. Wanakuoga huko.
Shukrani sana bwana.
Haya wanisamee mtani. Ila nini? Inauma kocha hatuna. Injinia Arafati Ahmed Ally alikuwa analia leo. Ulimuona kaka? Sijajua furaha yake ipoje. Katika wasemaji alikaa kuna muda mpaka pumzi ikatoka kama presha ya kufa. Ahmed, mimi yeye nilimwonea huruma Ahmed Ally. Wallahi nilimwonea huruma. Sasa chukulia picha sasa ile, alafu chukulia picha ya sasa hivi ipoje. Chukulia picha Ally Kamwe kule juu, alafu kwa haruka ruka, chukulia picha ya mechi hivyo ipoje.
Ahmed Ally imemrudia Ally Kamwe sasa hivi, hafu Ally Kamwe kuja kwa Ahmed Ally.
Usimcheke mtu, Mwenyezi Mungu hujajua kampangia nini. Japokuwa tupo kwenye challenge. Dakika zile nani Ally Kamwe alikuwa anafurahi juu ya jukwaa. Aniambie dakika ya mwisho Kanuna nani?
Kanuna. Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Kabla mpira kuisha, washabiki wetu wa Yanga kuna furaha timu yetu mzuri. Baada ya hesabu za kocha watu tumelia pale, kocha hatuna.
Shukrani sana.
Inshallah pale kocha hatuna bwana.